Ile formation hakuweka wale first 11, ile ni kama ni team B ya Chelsea bana. So hakukuwa na ule mwingiliano, kuna ma players kama Facundo, ile ilikuwa debut yao, ma players kama Hato, ile ilikuwa first start yake yani. So hakuwa na ile composure ya kujiexpress kwa uwanja.
Bao la Fabio Carvalho katika dakika ya 93 lilisaidia Brentford kuandikisha sare ya magoli 2-2 dhidi ya klabu ya Chelsea katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza iliyogaragazwa uwanjani Gtech Community Stadium. Mabao ya Chelsea yakitiwa kimiani na mchezaji Cole Palmer na Moises Caicedo katika dakika ya 61 na 85 mtawalia. Kumbuka Chelsea watasafiri kuelekea Ujerumani kuchuana na klabu ya Bayernmunich katika mechi ya kombe klabu bingwa barani Ulaya itakayogaragazwa uwanjani Allianz Arena Jumatano hii. Vilevile watarejea Uingereza kuchuana na Manchester United katika mechi ya ligi kuu nchini Uingereza itakayogaragazwa uwanjani Old Trafford. Naam, kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakwenda kuungana na shabiki wa Chelsea kutathmini kunani katika uga wa Stamford Bridge. Mambo vipi Beka?
Safi sana Wycliffe.
Uko barida?
Wazee niko fresh yani.
Safi. Magoli 2-2, sare ambayo Chelsea waliweza kuandikisha kule katika uwanja wa Gtech Stadium, uwanja wa nyumbani wa Brentford. Sio matokeo mazuri sana kwa mashabiki na vile vile klabu ya Chelsea.
Kiufupi matokeo yale ya jana si mazuri sana hivyo, lakini acha tuseme tu vijana alijituma, vijana alijaribu, na juu ni Brentford, Brentford hutulemea sana sana sana. Hata most of the matches zenye tumecheza nao tumekuwa tukistruggle nao. Lakini the most side yenye kidogo ilikuwa a bit slow, defense yetu kidogo haikuwa na ile momentum, kwa sababu acha tuseme tu pengine ni vile ma players wametoka kwa internationals, kuna ule uchovu kidogo pale, kuna ule muingiliano. Hata unaona kwa ile formation hakuweka wale first 11, ile ni kama ni team B ya Chelsea bana. So hakukuwa na ule muingiliano, kuna ma players kama Facundo, ile ilikuwa debut yao, ma players kama Hato, ile ilikuwa first start yake yani. So hakuwa na ile composure ya kujiexpress kwa uwanja. Acha tuseme the likes of kina Fofana, Fofana ametoka tu kwa injury muda mrefu sana, so hakuwa na ile, hata unaona speed yake ilikuwa slow.
Safi. Ujio wa kinda Cole Palmer na vile vile Reece James na vile vile Alejandro Garnacho katika kipindi cha pili uliweza kuleta mhemko fulani. Chelsea ilibadilisha mechi kabisa na wakaweza kupata bao mbili kupitia kwa Cole Palmer na vile vile Moises Caicedo. Unazungumziaje Maresca kuleta wachezaji hawa watatu katika kipindi cha pili?
Mwanzo acha tuseme ujio wa Cole Palmer, hiyo inaitwa a tactical decision. So unaona ujio wa Cole Palmer ulileta ule mwamko fulani katika midfield, kwa sababu first half hatukuwa na ile creative midfielder, hatukuwa na ule mtu mwenye alikuwa anaweza loop balls, unaona hata Joao Pedro mwenyewe ball alikuwa anazitegea pale, lakini ball hazifiki. Unaona first half hata Caicedo mwenyewe kidogo alikuwa chini, na ujio wa Reece James kidogo ulileta composure pale na experience. Unajua vijana walipokuwa pale wengi hawana ile experience sana, so Reece James ameleta ile composure, experience ya ile mchezo kidogo, na Garnacho pia alileta ule mwamsho fulani yani, kwa sababu alikuwa na ile hamu ya kuwa anataka aitwe kama player wa Chelsea.
Safi. Hapo kwa Garnacho, hii ilikuwa mechi yake ya kwanza Alejandro Garnacho akiwa mchezaji wa Chelsea. Waingereza wanasema debut. Unazungumziaje Alejandro Garnacho dhidi ya klabu ya Brentford hiyo jana?
Garnacho ni kijana mtulivu, mstaarabu yani. Yani yeye ni mtulivu, ako na ile composure yani. Hata unaona alipoingia alileta ule mwamsho fulani, kwa sababu hata ukiona ile bao yenye ilitokana, ile bao yenye ilifungwa na Caicedo ilikuwa imetokana na effort yake. Alirun kitambo apigiwe boli, alikuwa kwa position yake. So aliporun kurudisha 45, Caicedo naye alikuwa at the right time. So Garnacho tuseme tu amekuja at the right time na ni kijana mwenye anajituma.
Safi. Chelsea wameshtakiwa na shirikisho la kandanda nchini Uingereza FA kwa kuweza kuvunja sheria 74 za kandanda au za soka duniani. Huenda watazuiliwa kuwasajili wachezaji labda msimu ujao, na vile vile huenda Chelsea wakapokonywa pointi ama kubaniwa au kuzuiliwa, kupigwa marufuku wasicheze mechi zingine. Unaweza ukasemaje kuhusiana na taarifa hiyo ya Chelsea Kushtakiwa na FA?
Sisi kama Chelsea bana, club kubwa bana, the world champions bana. So kitu yenye Chelsea walikuja ka realize, hawakutaka ile madhambi ndogo ndogo ama ile makosa kidogo kidogo, so wakaamua kujishtaki wenyewe kwa FA, shirika la soka nchini Uingereza, kwamba wachunguzwe. Na ni kweli ilipochunguzwa ilibainika kuwa Chelsea walipatikana na makosa 74, ambapo makosa hayo yalikuwa yamefanywa awali na umiliki wa Roman Abramovich. So wamiliki wapya kina Todd Boehly walipoingia, ile shida walikuta pale, wakaona hii story acha tusikae nayo, inaweza kuja ikatu affect mbeleni. So wakaamua kuface FA. Na baada ya hapo, acha tuseme tu pengine kitu yenye inaweza kuwa imesababisha hiyo ni kuhusiana na hawa wakala ama agent regulations, jinsi Chelsea ilivyokuwa inalipa wakala na pengine hata wanavyofanya usajili wa maplayers kila msimu. Acha tutumie mfano the likes of kina Eden Hazard. Eden Hazard yule at first alikuwa anafaa aende Arsenal kwa sababu Arsenal they were the leading, walikuwa na lead katika hiyo race. So Chelsea sijui walitokea wapi. Acha tuseme tu ni vile kijana mwenyewe alikuwa amependa kucheza pale Bridge, alikuwa amependa sana Chelsea. So ile kujivunia ndio ikabidi ka happen.
Okay. Safi. Alafu kuna taarifa nyingine kuhusiana na Mykhailo Mudryk. Shirikisho la kandanda la kule taifa la Ukraine limeweza kushtakiwa na Shakhtar Donetsk, klabu ambapo Mudryk alikuwa akichezea kabla hajajiunga na Chelsea, kuhusiana na ile shindano iliyodungwa mchezaji Mykhailo Mudryk akiwa katika mechi za kimataifa na klabu ya Ukraine. Hawa jamaa wanasema kwamba yule Shevchenko ambaye ni rais wa shirikisho la kandanda au FA ya kule Ukraine inaleta, yeye ndio aliweza kuwa katika kipaumbele akamwezesha mchezaji Mykhailo Mudryk adungwe ile shindano. Unazungumziaje taarifa hiyo na inaleta nini katika mchezaji wa Chelsea Mykhailo Mudryk?
Mwanzo taarifa kama hii, mimi kama fan wa Chelsea mazee nasikia mbaya sana kukosa kijana wangu kama huyu, kijana mwepesi yani. So hii kitu ni kama tu imeaffect huyu jamaa career yake, kwa sababu at the course of the day ule jamaa kule hata kama ana train lakini hapati ile composure ya kucheza na wenzake, ile stability ya kuwa pale ground, unaona. So hii kitu itakuwa imemuaffect sana throughout career yake mazee. Na ni kijana mwenye alikuwa ni mchapakazi, yani kijana moto.
Na unadhani Mykhailo Mudryk ataweza kushinda kesi yake ya kwamba aruhusiwe kuendelea kucheza ama inavyoendelea ni kama nyota yake itapotea kabisa katika ulingo wa soka?
Kulingana na ile fine aliyowekewa, acha tuseme FIFA wanaweza wakakuja wakaamua huyu kijana, kwa sababu kijana tuseme alikuwa innocent. Hizo pengine acha tuseme ni orders zenye zilitokea kwa management yake ndio ikawa vile, lakini FIFA wanaweza fanya ile fairness tu kwa kijana, kwa sababu career yake ndio hiyo inaenda miaka nayo, japokuwa kijana bado ni mdogo, lakini miaka ikienda bana.
Safi. Siku ya Jumatano wiki hii tunayoingia, Chelsea watasafiri kuelekea Ujerumani kuchuana na miamba wa soka nchini Ujerumani, Bayernmunich, uwanja wa Allianz Arena. Mara ya mwisho Chelsea walivyoingia kule walipigwa mabao 4-1. Unazungumziaje mechi hiyo ya UEFA Champions League ama kombe la klabu bingwa barani Ulaya, ukizingatia kwamba Chelsea wanasafiri kuelekea Ujerumani?
Acha tuseme tu kwa sahii Bayern wako kwa fomu yao, wako kwa fomu yao sawa sana, lakini licha hiyo sisi pia kama Chelsea, hii si Chelsea ile ya kitambo, hii ni Chelsea mpya. Tumeamka, tunajitambua. So hii game tunapiga jamaa. Though walikuwa wakitulemea hapo jadi kidogo, lakini sasa hii tumejipanga na hiyo game itakuwa moto mbaya sana.
Ubashiri wako wa mechi hiyo?
Hii game itatoka first leg itatoka 2-0. Jamaa tutawapiga 2-0.
Safi. Baada ya kutoka Ujerumani, Chelsea wakirudi Uingereza watasafiri kuelekea Manchester Jiji la Manchester kuchuana na Manchester United, mashetani wekundu, the Red Devils. Mara ya mwisho Chelsea kucheza na Manchester United, Chelsea iliandikisha ushindi wa goli 1-0 uwanjani Stamford Bridge. Chelsea ikielekea uwanjani Old Trafford wataibuka na ushindi au Manchester United vijana wa Ruben Amorim watapata ushindi?
Mwanzo hii game itakuwa moto sana, lakini pale lazima tuondoke na point 3. Hiyo hata kama mashabiki wa Manchester wananisikiza, najua wako hapo karibu tu wakiangalia angalia, lakini hiyo game lazima tutoke na point 3 mfukoni kabisa yani. Kwa sababu pale Manchester United wako tuseme tu ni ile timu yenye imeanza kujipata yani, sisi tuko tayari. So hapo wajipange, tunakuja.
Ushindi wa magoli mangapi kwa mangapi?
Hiyo game itatoka 2-0.
Mabao 2-0.
Mabao 2-0.
Nani atafunga?
Joao Pedro lazima afunge, alafu kuna kijana wangu Cole Palmer lazima afunge.
Safi. Huyo ni shabiki wa klabu ya Chelsea kwa jina la Samson Baraza, ukipenda jina la utani Beka, ambaye anasema kwamba Chelsea wataweza kuandikisha ushindi dhidi ya Bayernmunich ya Ujerumani katika mechi ya kombe ya klabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, akisema kwamba Chelsea wataibuka na ushindi wa magoli 2-0, vile vile ugani Old Trafford dhidi ya Manchester United. Kama ilivyo ada na desturi yetu, tunakujia moja kwa moja kutoka jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta, tukuletea show bab kubwa EPL Mtaani. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Hadi Jumapili ijayo, kwa heri.